Kwa nini umemwambia Mabombonya niliyokuambia?
We, chezea yoyote hapa kijijini ila kwangu nitakunyanyua nyanyua, hautakaa uamini. Naomba uniachie. Mapesa, naomba uniachie. Hem, niachie haraka.
Huyu dawa yake ni kumtupa shimoni.
Niache! Niache! Niache!
Kuna jambo jipya linanifanya nawaza mambo mengi sana
Jambo gani?
kuhusiana na huyu Gilo.
Gilo?
Unamfahamu vizuri?
Ndiyo, namfahamu vizuri sana, lakini huu sio wakati wa kuzungumzia hilo.
Nahitaji kumfahamu zaidi.
Mabombonya, Wanahimaya kwa sasa tutapata tabu sana.
Kwa nini?
Rahma ameamsha majeshi yake ya wafu, hayachagui, yakikutana na kila mwanahimaya yanaua.
Hilo nalijua, hata mimi nimewashuhudia kwa macho yangu. Bahati nzuri hawajaniona.
Kama ni hivyo, inabidi tukampe taarifa mjomba.
Utamfahamu wakati ukifika.
Alishawahi kunikaba wakati nikiwa mjini, na kumbukumbu yangu aligongwa na gari na akapoteza maisha.
Huyu ni mtu hatari sana. Twende.
Tuitishe kikao ili kuwapa taarifa wanahimaya kuhusiana na hili.
Sidhani kama mjomba ajui kuhusu hili swala, ila sio mbaya, acha tukampe taarifa.
Wakati sasa umefika.
Wakati upi huo?
Wakati wa Bibi Rahma kuachia madaraka yake aliyojimilikisha kwa nguvu.
Nasikia Bibi Rahma tayari ameaga dunia.
Samahani, hilo nalijua, ulimi hauna mfupa. Huu ni wakati wa Rahma kuachia madaraka yake aliyomilikishwa na bibi yake kimakosa.
Lakini unakumbuka kwamba ulisema hatuwezi kushindana naye hata kama tukiwa 100. Kila mtu anasema, kila mtu kwamba kushindana na Rahma lazima tutumie akili. Sasa akili ipi hiyo unayozungumzia?
Siku zote ili ushinde ni lazima ujue madhaifu ya mpinzani wako. Bila hivyo utatumia nguvu nyingi sana na mwisho wa siku utaambulia patupu.
Kwa hiyo unaweza kufahamu udhaifu wake.
Nimekupa njia, pia nitakupatia pete ambayo itaweza kukusaidia. Waweza kwenda.
Umesikia yaliyojiri hapa kijijini?
Hapana, kuna nini kwani?
Yaani Rahma kaamsha majeshi yake. Hapa kilichobaki ni kifo tu.
Mama yangu, ndio imekuwa hivyo tena?
Ndio hivyo mwenzangu.
Yaani Mwasiti, sio hivyo bwana.
Kumbe nini?
Kesho kuna kikao, mjomba kaalika wanakijiji wote. Nyie taarifa bado hazijawafikia?
Bado eti.
Bado wewe tu. Mimi najua vizuri kama kesho. Sema hilo halina uzito, ndio maana bado sijalizungumzia.
Ningeshangaa Mwasiti asijue kama kuna kikao.
Kwema hapa.
Amani ya kutosha, sijui mtokako.
Huko sio kwema.
Mmekutana nao kwani?
Bibi Rahma ameachia jeshi lake kupambana na wanahimaya wa Ilulumo.
Kwa nini ameamua kufanya hivyo?
Mwamini amemuua bibi yetu, kwa hiyo amechukia sana.
Hebu naomba nikuulize swali.
Niulize.
Kwa hiyo na wewe umeungana na Rahma anachokifanya kwa sasa?
Hapana, sipo pamoja naye.
Sasa naomba unisaidie kitu.
Kitu gani?
Unajua toka nimeanza kukutana na wewe kuna mambo mengi sana nimejifunza kutoka kwako. Naamini kabisa kwa hili hauwezi kuniangusha.
Lipi hilo? Nyosha maelezo kuokoa muda.
Hivi naweza kumshinda kweli Rahma?
Huwezi kumshinda Rahma hata kama mkija watu 1000.
Nilikwambia lazima atakuwa anajua.
Kweli hiki kijiji kinawambea. Huu mguu tulikuwa tunaelekea kwa mjomba kumpa taarifa kuhusiana na
jeshi la Rahma. Mbona analijua hilo?
Mbona mnarudi?
Taarifa zimeshafika, kuna haja ya kwenda tena?
Ila hawa vijana.
Ila Mwasiti we ni kiboko.
Ombi langu kwako, kwa sababu unajua kabisa kwamba hata wewe haupendi mambo anayoyafanya Rahma. Hivi nguvu za Rahma hasa ziko wapi?
Utamuua dadangu?
Hapana,
Niahidi.
naahidi sitamuua Rahma. Badala yake nitamfanya kuwa mtu mwema kwa kila mtu.
Nguvu za Rahma zipo kwenye fimbo yake.
Kivipi?
Umenishtua, kumbe ni wewe.
Kwani unanifahamu?
Ndiyo, nakufahamu.
Tushawahi kuonana?
Nakumbuka mara ya mwisho kuonana na wewe ulikuja kumchukua mbwa mwitu tukiwa kwa Selina.
Nimekumbuka unaitwa Mwasiti. Lengo kubwa la kukutana na wewe, nataka ufikishe taarifa kwa kila mwanahimaya.
Taarifa gani hizo?
Mnapokutana na mafuvu, kwanza hutakiwi kujawa na hofu. Kumbuka hofu yako ndiyo inaweza kukusababishia kifo, na kila mwanahimaya anatakiwa kuwa jasiri. Kila mwanahimaya anatakiwa kutembea na silaha yoyote itakayomsaidia kupambana na hawa viumbe. Sehemu unayotakiwa kumpiga ni kichwani, na ukimpiga sehemu tofauti na kichwa hawezi kufa.
Tutaweza kweli? Kama kuwaona tu mtu anazimia, sembuse kunyanyua mkono kupigana. Acha kabisa.
Hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kujitetea. Hao viumbe hawana nguvu yoyote, ila wanaweza kukushinda pale tu unapokuwa na hofu. Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa, nitafikisha taarifa. Naombeni mnisikilize kwa makini. Leo nimekutana na Razaki.
Razaki ndio nani?
Razaki anatoka kwenye himaya ya Mboroto na ndiyo yule aliyemchukua Lugasha kipindi bado hajajitambua yeye ni nani.
Bado sijakuelewa. Nikisema hatujakuelewa nitakuwa nawasemea wengine.
Upo sawa Mabombonyo, hujakosea. Hata mimi sijaelewa. Tuwe majasiri kivipi? Kwani wewe unaona kuna mtu hapa sio jasiri?
Aya, Rahma kafika. Amani iwe nawe Rahma. Nadhani mmeelewa sasa. Nikisema kuwa majasiri ni nini namaanisha. Amesema hivi, vita kati ya Rahma na wanahimaya wa Iluluma majini mbwa mwitu ndo kwanza imeanza. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa jasiri. Yaani nikwambieni, hao viumbe hawana nguvu yoyote, bali hofu yetu ndio inayotufanya tushindwe.
Na sehemu kuu ya kuwapiga ili wafe ni kichwani.
Tutaweza kweli?
Inatubidi tuweze, yani bila hivyo tutakufa tunajiona kama kuku.
Kwa mimi siwezi jamani. Kwanza nahisi nikikutana nao nitakufa kabla sijapigwa.
Tutateseka na hali hii mpaka lini? Hata kama usipopambana utakufa. Ni bora ufe unapambana, ionekane ulijaribu jaribu hata kidogo. Tunatakiwa kuwa majasiri kama alivyosema Mwasiti.
Ni kweli jamani.
Aya, twendeni kwa mjomba.